Na pamoja na utetezi, lakini pia tunasimamia maslahi ya mwalimu aweze kuyapata dhidi yake pamoja na mwajiri. Sasa haya ni machache ambayo tunahitaji leo kuzungumza pamoja na ninyi ili sasa muweze kujua ya kwamba yale yote ambayo yanasema, sisi tukiwa bodi ya wadhamini wa Chama cha Walimu Tanzania tuliokabidhiwa dhamana ya kulinda, kutunza na kuhifadhi mali zikiwemo fedha, tuna kila sababu ya kuwaeleza nini ambacho kipo na nini ambacho kinasemwa, lakini na uhalisia wa haya mambo ambayo yanakwenda kujitokeza. Bila kupoteza muda sasa, nimkaribishe katibu wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Walimu Tanzania ili awaeleze dhamira yetu, kwa nini tuko hapa.
Bodi ya wadhamini ya Chama cha Walimu Tanzania, ambayo ndio chombo chenye dhamana ya kulinda na kusimamia fedha na mali za chama, tumewaiteni ili kutoa ufafanuzi wa masuala kadhaa juu ya mali na fedha za Chama cha Walimu Tanzania. Aidha, ufafanuzi huu tunautoa ili kufuta uzushi, maneno yaliyoibuka hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii na hata kwa baadhi ya vyombo vya habari, hasa magazeti. Ndugu wanahabari, kwanza tunawahakikishia wanachama wa Chama cha Walimu na walimu kwa ujumla, mali na fedha za chama chetu hadi hivi sasa tunavyoongea ziko salama na hakuna viashiria vyovyote vya kuonesha kutikisa usalama wake. Aidha, hadi sasa tayari kitabu chenye orodha inaonyesha mali zote za chama na thamani yake kilichoandaliwa na uongozi uliopo madarakani kwa sasa kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini wa Chama cha Walimu Tanzania tangu mwaka 2022 kipo tayari ofisi za Chama cha Walimu makao makuu, na mwanachama yeyote anao uhuru wa kukiona na kukipitia kwa utaratibu wa kanuni na taratibu zilizopo za chama ili aweze kujihakikishia na kuthibitisha. Ndugu wanahabari, katika kuendea siku ya maadhimisho ya miaka 30 ya kuanzishwa kwa Chama cha Walimu Tanzania, kumetokea maneno mengi ya uongo, upotoshaji, uzushi, hila, uchonganishi wa makusudi kutoka kwa baadhi ya walimu wasio wanachama na pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania juu ya gharama za maandalizi ya sherehe hiyo, sherehe ya maadhimisho hayo ya kuwa ni bilioni 3, mara wengine bilioni 5, wengine pia wanasema bilioni 7. Maneno haya yote ni uzushi usiokuwa na ukweli wowote. Kwa hiyo, kwa mkanganyiko huu tumewaita wanahabari kutoa ufafanuzi, kupinga na kufuta kabisa uzushi huu uliolenga kupotosha umma na wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania juu ya gharama halisi za sherehe hiyo. Hivyo tunawajulisha wanachama wetu wa Chama cha Walimu Tanzania na walimu kwa ujumla kuwa gharama halisi za sherehe hiyo si kama wanavyozizungumza na kupotosha, ambazo hata hivyo gharama hizo zimetokana na ongezeko la fedha za nje ya bajeti kuu ya chama ya mwaka 2023 kutokana na kuongezeka kwa wanachama wapya wa ajira mpya na upandishaji wa madaraja kwa wanachama uliofanywa na serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kusema ukweli hapa ilikuwa ni bahati kwa sababu tulikuwa tumegota wanachama wetu na walimu, tulikuwa hatujapandishwa madaraja kwa kipindi kirefu sana, na pia tulikuwa hatuna ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alivyotoa ajira pamoja na kutupandisha madaraja, tulipata ongezeko la fedha ambazo tuliona tuzielekeze kwa ajili ya kugharamia maadhimisho haya ya hii siku muhimu sana kwa ajili yetu Chama cha Walimu. Ndugu wanahabari, mtakumbuka hizi sherehe ni muhimu sana na hapana namna ya kuziepuka kwa kuwa zinatukumbusha kuendelea kusimamia malengo ya chama chetu cha Walimu Tanzania na kutambua maeneo yanayohitaji kufanya uboreshaji na hata kuchukua hatua mahususi kwa mambo yanaonekana sasa ni mahitaji muhimu na ya lazima kwa wanachama wetu. Tunapenda kujulisha umma pamoja na bodi ya wadhamini kupewa jukumu la kulinda mali na fedha za chama kikatiba. Lakini pia vipo vyombo vingine vya udhibiti wa fedha ndani ya Chama cha Walimu Tanzania ambavyo ni Baraza Kuu la Taifa, Kamati ya Utendaji ya Taifa pamoja na mkaguzi wa ndani.
Hivyo basi vyombo hivyo vya udhibiti wa fedha za chama ndivyo vyenye mamlaka ya kujiridhisha ikiwa kuna ubadhirifu wa fedha na kuweka bayana juu ya ubadhirifu huo, na si vinginevyo kama inavyojaribu kujitokeza kwa mtu tu au mwanachama au mwalimu yoyote anajitokeza na kuanza kuandika au kuongea kuwa kuna ubadhirifu wa fedha ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Hivyo maneno yanayozungumzwa nje ya vyombo vilivyotajwa hapo juu, kwa maana ya Baraza Kuu la Taifa, kamati ya utendaji pamoja na mkaguzi wa ndani wa fedha za chama, yanatokana na hisia za watu binafsi, kwa kuwa tu aidha amekosa taarifa sahihi ambazo kimsingi ziko bayana ukizitafuta kwa utaratibu wa chama, ama ana nia yake ovu na matakwa yake binafsi na ya watu fulani fulani.
Ni watu kwa sababu ya kutokuwa na mapenzi mema na taasisi yetu ya Chama cha Walimu waliamua kuzusha huo uzushi na ukaenea na watu wakasadikishwa, lakini si kweli kwamba kweli Chama cha Walimu kilikuwa kimeshaandaa bajeti kwa ajili ya kuandaa sherehe inayozidi shilingi bilioni 7.2 kama jinsi ambavyo iliandikwa. Kwa hiyo sasa hivi vikao vya ndani vinaendelea ili kusudi kuhakikisha kwamba kiasi kile ambacho tunatarajia cha si chini ya zaidi ya milioni 900 basi ndicho hicho ambacho tumepanga kwamba kitakuwa kimewekwa sawa kwa ajili ya sherehe na maadhimisho haya.
Lakini mmesema kwamba haya yote yanatokana na vishoka.
Chama hiki kinachoibuka ni chama ambacho kimsingi kinatokana aidha, moja ni watu waliokosa nafasi za uongozi ndani yetu sisi Chama cha Walimu, lakini pili ni chama kinachotumika kama pressure group ya watu wale waliotoka nje, waliofukuzwa. Kwa hivyo wanataka kukitumia hivi kiwe kama chama cha uharakati ili kusudi chama cha walimu kimeguke. Lakini nakuhakikishia chama cha walimu kwa mtandao wake, uwezo wake, kutoka ngazi ya taifa mpaka ngazi ya shule, hakiwezi kuja kuwa rahisi sana kumeguka kutokana na muongozo wake na structure yake. Unaweza ukaamini ni chama ambacho kinafanya uchaguzi kutoka shule mpaka taifa. Unaweza ukaamini ni chama ambacho kimeajiri makatibu kila wilaya na makatibu wale wanafanya kazi ya kufikia walimu kila shule. Kwa chama hiki ambacho kimeanzishwa, kwanza ninafikiri tayari walikuwa na barua ya msajili inayowaonyesha hawajatimiza matakwa ya usajili wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo nafikiri pia nacho sio muda mrefu utasikia kimeondoka, kwa sababu mpaka leo hakina kiongozi yoyote ambaye kimemchagua.